A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Watukufu wa Islamu, tunaendelea na ratiba yetu ya kusomeshana kuhusiana na fadhila za kufunga katika mwaka mzima, na leo tumefikia katika funga ya Arafa. Arafa ni tarehe 9 ya Dhulhijja. Dhulhijja ni mwezi wa tatu baada ya Ramadhani. Kutoka Ramadhani inakuja Shawwal, inakuja Dhulqaada, alafu inakuja Dhulhijja. Kwa hiyo ikifika Dhulhijja, mwezi ambao mahujaji wanakwenda Maka kutekeleza ibada ya hija, tarehe 9 yake kuna siku inaitwa Arafa. Hiyo siku kufunga ni sunna, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema alipoulizwa kuhusiana na saumu hii akasema, yukaffiru sanata almadiyata walbaqiya, kwamba saumu hii inafuta makosa madogo madogo yote ya mwaka uliopita na mwaka huu uliopo. Yaani yale makosa ambayo mwanadamu anayafanya kutokana na binadamu wake hahitaji kufanya tauba kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hayo makosa yote yatafutwa kwa kufunga siku hii. Kwa hivyo utaona ni siku ambayo ni bora sana kwa Muislamu asikose kuifunga. Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na kuonyesha ubora siku hii, lakini siku hii hakuifanya kuwa ni kwa watu ambao walikwenda kuhiji. Inawezekana Muislamu akawa anakwenda kuhiji Maka. Kwa hiyo anakwenda kuhiji Maka, hatakiwi kufunga katika siku hii, kwa sababu yeye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam ilitokea Ummul Fadl binti Harith, huyu mama alimpelekea chombo chenye maziwa, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikunywa maziwa yale kuonyesha kwamba siku hii wanafunga ni wale ambao wanabakia ambao hawakwenda hija. Na ndipo anaposema Imam Salim radhiallahu ta'ala anhu, Allah amrehemu kwa alipo, anasema lau kana khairan sabaqa al-mukhtaru bihi wa sahbuhu mata ma zaru, lau kana khairan ma lam yafut Muhammada wa sahbahu wa lam yakun ta'addada walau kana bitakhyiri kana al-Mustafa asbaqana bihi ala tamami wal wafa. Anasema kwamba siku hii ingekuwa ni bora sana, basi mtume angetangulia na yeye na masahaba zake. Unafahamu wao wameenda sana pale Maka, wamezuru pale masahaba, lakini hakutokea wao wakafunga siku hiyo. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kutokufunga yeye na masahaba zake, inaonekana kwamba siku hii haikuwa siku ya wale ambao walikwenda kuhiji Maka. Jambo la mwisho tunahitimisha nalo ni kwamba hii ni saumu yaum Arafa, ni kufunga siku ya Arafa, sio wukufu bila Arafati, sio kusimama sehemu za Arafa. Kuna vitu viwili, kuna watu wanasimama eneo la Maka linaitwa Arafati na kuna watu wanafunga siku ya Arafa. Kwa hiyo Muislamu wajibu wake ni kusubiri tarehe 9 ya Dhulhijja pale alipo afunge, sio asubiri watu wasimame Arafati ndio wafunge, kwa sababu kuna watu wanachanganya baina ya ibada za sehemu, ibada za wakati na ibada ambazo zinafanywa kulingana na sehemu na wakati. Mfano, katika sala tano mtu hawezi kusali bila kuingia wakati, hawezi kufunga vile vile bila kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, na mtu hawezi kwenda kuhiji Maka bila kuingia mwezi wa Dhulhijja na bila kuwepo pale Maka. Ndivyo ilivyo katika kufunga ya Arafa. Mtu anayefunga ya Arafa ni pale alipo katika siku zake, anahesabu tarehe. Ndio maana hata mtu akitokea Tanzania, akitokea Oman, akitokea wapi, anapokwenda Saudia kutekeleza ibada ya hija, ikifika tarehe 9 pale Saudia ndio anasimama Arafa. Hawezi kusema mimi nasimama tarehe 9 kwa mujibu wa Tanzania, kwa mujibu wa Kenya. Kwa hivyo watu wasikae wanatazama TV wanasema watafunga ile siku ambayo watu wamesimama TV pale, wanasimama Arafati. Unaulizwa swali kabla ya kuanza TV, kuweko TV ya watu kutazama, muda ambao ilikuwa mtu kusafiri kwenda Maka anachukua miezi. Watu walifungaje somo ya Arafa? Bila shaka watu walifunga kwa kuzingatia zile tarehe zao. Kwa hiyo tunawahimiza Waislamu wafunge siku ya Arafa, lakini jambo la msingi ni kuangalia kama sio hija, kama hujaenda kuhiji unafunga, na kama uko nyumbani vile vile unaangalia tarehe ya sehemu yako unafunga. Tumeamrishwa kufunga siku hii kwa kuzingatia tarehe, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atatulipa kafara ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam ametaja. Ndugu yenu katika imani Al-Ustadh Maulid Adam Shaaban, shukran, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.